Mdogo wangu amepotea takribani wiki nzima namtafuta na sijamuona. Sijui nifanyaje. Yaani sijui nifanyaje, lakini sikuna serikali, sijui niende polisi. Lakini ngoja, mwenyekiti wa kijiji si ndio pa kuanzia? Mimi naona ngoja niende kwa mwenyekiti wa kijiji.
Wewe unakuja kuja tunafikiri ni kwako. Au piga hata hodi, watu tunaishi na mastress, tuna pressure kibao. Tutakuja kuuana hapa bana. Shikicheki.
Hivi wewe unataka kuishi ama hutaki kuishi?
Ishi. Mmelusikia huru. Ishi. Hivi kuna mtu hapendi kuishi? Kuku mwenyewe anapenda kupumua, afu mimi ndo nife mapema wewe. Nataka kuishi.
Kama unapenda kuishi sasa, funga huo mdomo wako.
Ungesema amani sisemi kama mliua. Ah, basi sisemi. Sasa hata mdomo nikisema ni ufunge na ufunga, nipe kamba ni ufunge na ufunga na nini?
Sasa unachokitafuta utakipata. Muda sio mrefu utampelekea mama yako maua.
Isho, oh jamaa, eti tupeleke maua kwa mama. Mama mwenyewe ashajifia. Alafu unapeka maua wapi? Labda aje pemba nyumba yangu hapa. Fahamu waroko.
Mwenyekiti. Odi. Mwenyekiti.
Karibu. Ah, bwana Kibelo, vipi? Safi, karibu. Kwema kabisa. Mambo yanaenda. Naenda. Karibu. Asante sana. Kiti hapo, karibu. Umechelewa kidogo. Eh, nilikuwa niko na jamaa. Kama nilivyokuambia mwenyekiti, mimi hapa nina kesi.
Kibe! Umeanza tena kesi Kibe! Yaani kila siku wewe, kila siku wewe. Nimekuchoka.
Kibe.
Sasa mwenyekiti, mimi umenisikiliza? Umenisikiliza
kijana wewe. Wewe kijana. Naomba unisikilize kwa makini. Nimekuchoka nime. Wewe mwenyekiti wa sasa hivi si ni mambo rula sasa. Naomba ukae chini. Wewe umenisikiza mimi kesi yangu. Nisikilize basi. Naomba ukae chini.
Unaona sasa? Na wewe umefuata nini hapa?
Nimekuja kusikiliza kesi. Kwani mimi nikisikiliza kesi mume wangu kuna shida gani?
Umekuja kusikiliza nini? Kuna vitu vingine havistahili kusikilizwa wewe.
Bwana mwenyekiti, hata mke wako akisikiliza ni sawa tu. Mwache tu asikilize. Kwanza nimekuja hapa hujanisikiza kwa lolote, ili unazidi kunifokea tu kwamba mimi ni mtu wa makesi. Eh? Wewe unajua mimi nimepoteza kitu gani?
Na kusikiliza nini maana Kibe? Wewe kila siku itokee kesi ya wizi wewe, itokee kesi ya ubakaji wewe, mmegombana wewe na ndugu yako.
Sasa mwenyekiti, Nimekuja kitu muhimu sana.
Nimekuchoka Kibe.
Kwani unashindwa kunisikiliza? Mimi ndugu yako amepotea mwenyekiti. Amepotea. Na zaidi ya wiki 3 sasa namtafuta. Alafu unashindwa kunisikiliza mwenyekiti. Sasa wewe ni mwenyekiti gani wewe?
Sawa, nimekuelewa. Naomba uondoke, nitalifanyia kazi.
Mwenyekiti, yaani unajibu hizi tu eti sawa, nimepokea.
Wewe unanisikiliza unisikilizi? Naomba uondoke.
Sawa, mimi naondoka lakini ili swala usiponiwekea maanani mwenyekiti, hapa patachimbika.
Wewe usiniharibie ukuta wangu, naenda huko bwana. Vipi? Wewe na wewe nisikilize kwa makini. Unanielewa? Sio kila kitu hadi usikilize. Kuna vitu vingine inatakiwa tuvisikilizane sisi wanaume tu, sio hadi na wewe mke wangu.
Yaani mume wangu mimi nishakuchoka, ukorofi umezidi.
Nakwambia hivi. Kwanza twende shamba pumbavu. Umbea. Usiwe.